Shukran kwa kuendelea kusalia nami ukiendelea kutizama taarifa za KTN leo wikendi. Na mbunge wa Kiharu ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro ameahidi kuendelea kushirikiana na viongozi wa kaunti ya Marsabit katika kuboresha kaunti hiyo kupitia maendeleo. Akizungumza kwenye hafla ya kuanzisha rasmi Biblia kwa lugha ya Kiborana, Nyoro amesisitiza kwamba serikali imejitolea kukamilisha miradi iliyokwama katika kaunti ya Marsabit, akiwataka wananchi kuwa na subira. Wakati huo huo, Gavana Mohamed Ali wa Marsabit aliwataka wakazi wa Marsabit kuwa makini na waangalifu zaidi kipindi hiki cha mvua zinazokuja na mafuriko, huku akitoa wito kwa usaidizi kwa waathiriwa.
Mvua imekuwa nyingi sana na watu wameumia. Kuna sehemu nyingine tumepoteza maisha ya binadamu. Tunasema pole kwa wale waliathiriwa na tunasimama na wao, tunawaombea Mungu. Tutashirikiana na viongozi wa sehemu hizo na kiongozi wa taifa pamoja na serikali ili tuweze kusaidia watu wetu ambao wanaumia.
Kuna pesa ya kutosha tumeweka katika budget maneno ya emergencies. Na kama hiyo pesa haitoshi, sheria ya Kenya iko na article inaitwa article 223 ambayo inaweza tumia pesa ya umma uulize baadaye bunge iweke sahihi. I want to assure the Treasury and all the departments involved, please, if it is the resources that will save the Kenyan people, if it is the resources that will help us tupatie Wakenya nafuu kwenye tunafaa tufikishe chakula na non-food items. Na kama hakuna pesa katika bajeti, kama chairman wa budget na wauliza kwa heshima, nyinyi tumieni hiyo pesa, mtaleta baadaye pale bunge tupige sahihi kama Wakenya bado wako sawa.